Karibu ndugu mtazamaji wa DMendTV. Kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida, DMendTV inapenda kukupa mafunzo mbalimbali ya hapa na pale kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali mbalimbali na mambo kadha kwa kadha ambayo wanadamu tunapitia na tunafanya katika maisha yetu. Ninakuomba ubinye subscribe button iliyoko chini ya video yako hii. Leo tunakwenda kujifunza ufugaji wa bata mzinga. Nadhani wengi mnamfahamu ndege huyu kama unavyomuona kwenye video hii. Nadhani wengi mnamfahamu ama mmekuwa mkisikia bata mzinga, bata mzinga. Bata mzinga je, ni nini? Bata mzinga huyu ni ndege mkubwa ambaye anafugwa na binadamu. Ni ndege mkubwa na ana manufaa kiujumla. Ni ndege anayeliwa, ni ndege anayetoa nyama nyingi, mayai ya kutosha, na ni ndege ambaye mwenye faida kubwa sana hasa kwa mfugaji. Pia bata mzinga ana uwezo wa kukua hadi kufikia futi 1 hadi 2. Kikawaida huyo ni mkubwa kabisa. Na life span ama tunasema uwezo wa kuishi, huwa ndege huyu ana uwezo wa kuishi miaka hadi 10 akaishi ndege huyu, endapo tu matunzo yatakuwa mazuri. Na nakwenda kuzungumzia namna gani sasa ya kuweza kumfuga huyu. Nitazungumzia faida, nitazungumzia chakula chake ni nini, nitazungumzia namna gani ya kumchinja kama unamchinja nyumbani, bei ya kuuza bata huyu na bei ya kuuza mayai yake na faida zake kiujumla, pia na madhara ambayo bata huyu anaweza akakusababishia wewe kama binadamu. Maana wanyama hawa ni wakali kidogo, huwa wanaenda kadri mtu naye kama we ni mkali basi naye anakuwa mkali, kama ni mpole basi naye anakuwa mpole na atakuwa akikupenda. Niende moja kwa moja namna gani sasa banda linatakiwa liwe. Kwanza kabisa, kabla hujaanza kumfuga mnyama huyu, uwe umeandaa banda la namna hii. Banda hilo liwe kubwa kubwa kidogo, yani kiasi kwamba hata wakikua hawawezi kubanana. Maana ukiwa nao wawili, jike na dume, ili waweze kupata uhuru na sehemu ya kutaga yao, inabidi banda iwe kubwa. Banda hili namaanisha liwe aidha la mbao ama la udongo ama chumba cha udongo ambacho hakituamishi maji, ama liwe limesakafiwa na liwe ni safi sana banda hili, na liwe lisiwe lenye kutuamisha maji. Pia ukubwa wa banda, nadhani wengi mnafahamu kuku wenu ambavyo mnanandii. Sasa banda la kuku linaweza likawa dogo kidogo. Hiyo ni eneo kubwa kubwa kiasi hata cha chumba kimoja ambacho mtu unaweza kulala, ukaweka kitanda, ukaweka na mabegi na nguo zako na kila kitu. Banda hilo unaweza ukalijenga kwa mbao, chini likawa ni la udongo, kuna udongo, lakini usiwe unatuamisha maji. Maji ndo kitu ambacho cha kukwepa, maana ndege hao wanaweza akapata magonjwa ambayo yanatokana na maji. Nije kuzungumzia sasa upande wa chakula. Chakula cha mfugo huyu bata mzinga, yeye kikawaida inatakiwa mchanganyie vitu kama dagaa, chokaa, madini ya chokaa ambayo wanauza kwenye maduka ya mifugo, ama chokaa ile ya kawaida ambayo wanapaka kwenye ukuta. Wewe unaweza ukanunua ukachukua kidogo tu, kidogo, maana ile pale kidogo inakuwa ni OG. Ile ya kwenye maduka ya mifugo inakuwa kidogo sio ile OG pure, wanakuwa wamechanganya na vitu vingine. Ila unaweza ukachukua chokaa ya kawaida hii ukachanganya pia kwenye chakula. Chakula chake inabidi kichukue uwe na mashudu, dagaa, pumba, pia na maganda ya karanga kama ukiwa na uwezo nayo, pia na uweze kuweka na damu ya ng'ombe ambayo wanauza madukani, huwa inakuwa tayari ishaanikwa, au hata wewe unaweza ukatengeneza kwa kuanika juu ya bati ikauke vizuri, kisha uitwange.
Pia kiasi sasa cha vitu hivyo inatakiwa dagaa ziwe kilo 5, pumba iwe kilo 30 hadi 40. Hapo ni kwa kulisha bata mzinga zaidi ya watano. Uandae pia damu ya kutosha kilo zaidi ya 5, pia mashudu kilo 10 na vitu vingine uweke kilo 5 5. Chakula hicho kitakuwa ni kingi. Pia kama una uwezo vizuri, unaweza tu ukanunua kama mtu anayefuga mfugo ambao unaitwa nguruwe, unaweza ukanunua ukawa unajichanganyia kidogo kidogo unawapatia. Kwenye upande wa bei ya kuuza bata hawa, nikishatoka kwenye chakula, nimeshatoka kwenye chakula nimeelezea. Kama kutakuwa kuna shida, drop comment hapo, mimi nitaipitia, nitaweza kukupa direction vizuri, maana kimbizana na muda sasa hivi. Bei ya kuuza yai la bata moja, yai moja la bata mzinga huyu lina kosti hadi shilingi 5,000, 7,000, muda mwingine hadi 8,000. Ni kutokana na soko limekaeje. Pia mayai yake ni makubwa sana kama unavyoyaona hapa kwenye video, ni makubwa sana kiasi kwamba likikaangwa moja mnaweza kula watu zaidi ya watatu. Ina maana namaanisha 4 hadi 5 pia mnaweza mkala yai hilo. Na ana yai kubwa, na anaanza kutaga ndani ya mwaka mmoja, anakuwa ni mkubwa kweli kweli bata huyu endapo unamzingatia matunzo ya chakula. Pia bei ya bata mwenyewe, tumeshatoka kwenye yai, bei ya bata mzinga mwenyewe. Bata huyu ukimfuga ndani ya miaka miwili mitatu, tunategemea kwa sababu chakula chake atakuwa anakula sio kingi. Pia hata ndani ya mwaka mmoja kama unamzingatia chakula lishe vizuri, unaweza ukamuuza kwa 350,000 hadi 400,000. Huyo ni bata mmoja. Na huwa bata hao wanakuwaga na kilo. Muda mwingine unaweza ukamuuza akiwa na kilo kuanzia 5 kwenda juu, unauzia mahoteli haya ya kitalii, ndo bei zake 300,000 hadi 400,000. Sijajua kwa sasa hivi bei kama imebadilika, ila sisi tunafahamu ni 350,000 hadi 400,000. Pia namna gani sasa unaweza, mfano wewe unataka kutumia nyumbani bata huyu nyama yake, namna gani sasa ya kumchinja? Kidogo huwa ni wakali, hakubali umsogelee kirahisi. Sasa bata dume ni wakali kweli kweli, hakubali umsogelee kirahisi. Namna ya kumchinja iwe ni mida ya unamvizia wakati wa usiku akiwa amelala. Unaenda pale na panga lako kali ama kisu, basi ndani ya banda umoumo unapitisha kwa nguvu, hakikisha shingo imeondoka. Ama kama wewe unajiamini sana, basi unaweza ukamshika kawaida ukamchinja kama kuku, kama unajiamini. Napo uwe umewahi, kwa sababu huwa na mtindo wanasemaga, watu wanasema ya kwamba kuna nyama ile ambayo inakuwepo pale usoni pake, akiishusha ile ikiwa ndefu, basi hapo ashasambaza sumu mwili mzima. Kwa hiyo inabidi uahirishe kumchinja. Sijajua kama mambo haya ni ya kweli, ila itabidi tu tusikilizane nao, kwa maana bata hawa kidogo ni wakorofi. Faida ndani ya mwaka, ukiwafuga bata hawa vizuri, unaweza kukusanya. Mfano ndani ya mwaka wewe umefanikiwa kufuga bata wengi, kwa sababu ndani ya mwaka tunategemea, ukianza na bata mzinga wawili, tunategemea ndani ya mwaka uwe na bata mzinga zaidi ya 150, kwa sababu wenyewe wakitaga mara ya kwanza wanataga mayai 15 hadi 20, Na kuatamia papo hapo kama ukimwatamishia. Wanataga kihivyo. Hiyo ni kutaga kwa mara ya kwanza. Kadri wanavyoendelea kutaga ndivyo mayai yanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka uwe nao bata si chini ya 150. Pia madhara ambayo anaweza akamsababishia binadamu bata huyu ni kwamba ukiwa mkali wewe, mfano unamfukuza fukuza, unampiga piga, basi na yeye anachukulia mazingira hayo, na yeye anakuwa mkali. Pindi atakapokuona basi anakuwa na ghadhabu na wewe, naye atakuwa anakupiga, muda mwingine kudonoa, kukuparua. Ni wakali kwa kweli, na inatakiwa uwe mpole ili naye awe mpole. Pindi anapokuona tu na basi unaingia aidha kwenye geti, basi anakukimbilia, wanakukimbilia, wanakuwa kama wanakupokea na wanaingia ndani na wewe. Hao ndo bata mzinga. Tabia zake ndo hivyo, zinaendana na mwanadamu jinsi alivyo. Kwa hiyo yeye ana adapt, si kama kuku. Kuku yeye huwa haadapti, yeye ashazoea kurupushani za hapa na pale, ila hawa kidogo jinsi utakavyomtriti ndivyo atakavyokuwa. Kama utampenda naye atakupenda, kama utamchukia basi na wenyewe wanachukia. Pia inatakiwa usio na watoto ambao ni wakorofi, ambao aidha wanapenda kupiga piga mifugo. Kwa hiyo inabidi uwe makini kidogo, bata hawa ni wakali. Asante kwa kufuatilia funzo hili. Endapo kama kuna sehemu hujanielewa vizuri, basi angusha comment hapo hapo chini, mi kisha nitazijibu. Na pia kama utahitaji namba, we angusha comment, mimi nitakupa namba yangu, kisha utaniuliza swali ambalo unahitaji kuniuliza. Na bata hawa wanauzwa sehemu mbalimbali, ni wana faida sana kwa mfugaji mwenye malengo makubwa. Bata mmoja mkubwa mwenye futi 1 hadi 2, bei yake nimeshakutajia kwamba ni 350,000 hadi 400,000. Wana faida sana, labda tu uwe hujamzingatia lishe vizuri, hapo ndo kidogo utaweza ukamuuza bei chini ya hapo. Pia ninakuomba usubscribe katika chaneli hii ili niwe nakusogezea mafunzo mbalimbali ambayo tunakwenda kuyaandaa. DMendtv iko nawe siku zote. Ninakuomba nikushukuru pia niseme bye bye, na ninatoa shukrani sana, tumeweza kufikisha subscribers zaidi ya 4,000 ndani ya muda mchache. Tunashukuru sana na niwape big up sana ambao mnafuatilia chaneli hii. Asanteni.
DMendtv, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.